Vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, bila shaka kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye kile kipindi chetu cha kazi na mahusiano. Leo uko nami mtangazaji wako Lady Safna kama kawaida. Mbali ya yote, nipende kukwambia kwamba napenda sana kwa sababu wewe ni moja kati ya familia na unapenda sana kufuatilia kazi zetu. Unapata message zenu nyingi ambazo mnakuwa mnaniandikia mkipongeza kazi zetu siku hadi siku. Lakini kitu kimoja huwa nawaomba jamani, kitu ambacho nataka kucomment, nataka kuongea, unataka kushauri kuhusu labda mwalikwa, labda TV, labda mtangazaji, usio unanifuata mimi, huwa na comment hapo chini ya video, itakuwa inasaidia kwa sababu hata mwalikwa aidha watangazaji aidha mkurugenzi atakuwa anaona, anajua kwamba walishauri hivi tuongeze, walisema tupunguze hiki. Lakini pale mnapoona video mnamaliza afu mnakuja kutoa ushauri kwangu mimi peke yangu inbox, inakuwa sio vizuri sana. Ukimaliza kuangalia video yetu, comment kile ambacho wewe unahitaji kiongezeke, za kipunguke, au kama kuna chochote umesikia kuhusu mwaliko ambaye nitakuwa naye, unakuwa una comment pale, naye pia anapitia zile comment, anakuwa anajua ninaambia nibadilishe hichi wala niongeze hichi. Hicho ndio kitu ambacho nitaka kabisa leo nianze nacho, kwa sababu unakuwa napata comment nyingi inbox ambazo mnakuwa mnaniandikia. Nipende kuwakumbusha kwamba mdhamini wa kipindi chetu hichi cha kazi na mahusiano ni kijana kutoka lebo ya Base Music ambaye anaitwa Leandre, ndiye anayedhamini kipindi chetu cha kazi na mahusiano. Hata wewe hapo nyumbani ukihitaji kudhamini kipindi chochote kile toka MWK TV, unaweza ukafika studio tukaongea na wewe, aweza ukafika ofisini kwetu tukawasiliana. Tunapatikana Mlongo wa Avenue la City. Kitu kimoja unatakiwa ufanye, unatakiwa ujiunge kwenye familia kwa kubonyeza kikengele hapo chini, aidha niseme kujiabone, ili uwe moja kati ya wanafamilia wetu ambao tutakuwa tuna share vitu vingi kwa pamoja. Leo nitakuwa na nani? Wiki iliyopita nilikuwa naye DJ, aidha niseme producer audio hapa nyumbani kwetu Uvira, ila leo nitakuwa na msanii wa filamu. Kama nilivyokuambia, tutakuwa tuna mix, tunawaita wa filamu, tunaita wa muziki, tunaita wacheza mpira, watu wote wale maarufu, aidha wasanii wote wanaofanya kazi ya sanaa, tutakuwa tunawaita ndani ya nyumba. Leo nitakuwa na msanii wa filamu ambaye tutakufahamu ni kitu gani anachokifanya kuhusu kazi na kuhusu mahusiano yake. Nani si mwingine ni Abema Charles, pia ni mkurugenzi wa SC Company. Leo tutafahamu mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Kanasi kwa dakika 30 hizi ambazo tutakwenda kuchonga naye mawili matatu. Karibu. Vipi mambo?
Poa.
Nzima. Karibu studio.
Asante sana.
Mara kwanza kufika ndani ya nyumba nadhani.
Ya, mara ya kwanza kabisa nipo MWK TV.
Okay, asante. Tunakuwa na utaratibu wa kuuliza habari ya mama, habari ya mke, lakini wewe tutauliza habari ya mke kwa sababu uko official kabisa umeoa. Mke wako mzima?
Mzima, hali ya tu ya joto kuwa nyingi, lakini familia iko vizuri.
Sawa. Kwa sababu mna watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto watatu, miaka tunaelekea sasa hivi miaka 7 8 hivi, 8 tunaelekea.
Kwa miaka mingapi? Ya ndoa.
Ya.
Watoto watatu.
Yeah.
Siri yenu nini ambayo inafanya mzae taratibu? Kwa sababu kuna wengine miaka 8 kama tunazungumzia watoto 6 hivi.
Ina depend na kila mtu. Sio kwamba kuna siri kubwa, ila tu najua ni inatokana na mtu kwa mtu, unaona. Siwezi kuambia nini tunachokifanya kwa sababu pia kupata mtoto ni majaliwa.
Tuamini ni mipango ya Mungu au nyinyi ndio mna plani?
Mungu anasaidia mipango sawasawa, ila ni utashi wa mtu unajua, na matokeo pia.
Ni utashi wa mtu. Haya, tutajua mengi sana huko mbeleni. Tunapenda kujua kwanza majina yako halisi. Sisi tunajua Abema Charles. Wazazi walikupa majina gani kwa baba na mama toka unazaliwa?
Mimi kwanza niliitwa toka nizaliwe Musa Abema.
Okay.
Sawa. Hayo ni majina yangu mawili ya kuzaliwa walinipa.
Ya wazazi waliokupa.
Ila baada ya kuingia katika swala letu la dini la Kikatoliki nikaanza kufanya kazi kwenye masuala ya ibada, misa, nikawa msindikizi.
Ndio.
Na kama kawaida wasindikizi, kipindi kile ukianza ile huduma unapewa jina la nini? Jina la utakatifu. Kwa hiyo nikaitwa Musa Abema Jean Le Saint. Unaona, Yohana Mtakatifu, jina la kidini, unaona? Na baada ya kukua likabaki vile, likawa kwenye madokumenti zangu zote, lakini pia kikazi jina ambalo likabobeka sana likawa jina la baba yangu ambalo ni Abema, na likaja la Charles.
Okay.
Unaona, Charles ilikuwa ni babu yangu. Babu yangu alikuwa anapenda sana mpira kwa sababu mimi sikuanza kufanya filamu. Mimi nilikuwa nafanya sana foot, nilikuwa sasa yani ni mchezaji mzuri wa foot. Kwa hiyo katika ile hali yangu ya kufanya mpira nikawa maarufu, na jina ambalo lilikuwa maarufu ilikuwa unajua kipindi kile mnacheza mechi alafu unajibandika jina.
Ndio.
Enzi zile. Sasa ile jina ambalo lilikuwa libandika la kina Charles babu yangu lilikuwa limebana. Na nilipoingia kwenye game pia ile jina likanifuata na jina la babangu likanifuata zaidi, likawa limefuta sana Musa, lakini ikabaki sasa Abema Charles, Abema Charles. Yeah.
Mpaka wale ambao unasoma nao ndio wanakuwa wanajua lile la Musa.
Yeah, wale ambao nilisoma nao na yani mtu akiniita Musa najua huyu tumetoka naye wapi.
Ndio.
Yani nikienda Bukavu wananiita Moses. Unaona? Kwa Bukavu hawezi kuniita Charles, ni vigumu. Nikifika Moses amefika.
Okay.
Unaona, ndo alizoea.
Nzuri.
Shuleni Musa, na sanaa Abema Charles.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo tuseme Abema Charles ni jina la kazi ambalo lilikuja licha kuwa kuna la baba, lakini kuna lile linaunganishwa pamoja na la kutafutia ugali tuseme hivyo.
Kazi.
Sawa. Ni kwa nini uliacha sasa masuala ya mpira ukajikita kwenye filamu? Na yote ni sanaa moja.
Kweli. Kwanza niliacha mpira 2008. Ndio nimeacha mpira. Kwa nini? Kwa sababu ilijikuta tunaweka nguvu sana kwenye mpira lakini matokeo yake ni maumivu. Hatukuwa na bahati ya kuwa napata japo ile anasema sio kivuta jasho, hapana, support ya wanatimu wenzako. Mnacheza mechi sana, unapoumia inakuwa ni gharama ya familia. Mimi nilikuwa sina bahati sana kumaliza mechi bila kuumia, ingawa nilikuwa niko bora. Kwa hiyo niliumia sana mfululizo, ikafanya mpaka familia ikaanza kuwa na utata. Niliteuka mara 4, unaona, mguu wangu huu ukawa na uzu, yani na madhaifu mengi, nikasema hapa kila kukicha.
Mashoke mashoke, makovu.
Akasema sina faida yoyote. Nikawa nimesikiza ushauri wa mzee, kaja basi nikaachana na futi. Na huko nilikuwa nishaanza tayari sanaa 2011 nikaanza sanaa ya maigizo na ikawa hivyo.
Sawa, kabla tujaizungumzia sanaa, tuzungumzie kwanza kile kitu ambacho sisi hatufahamu kutoka kwako.
Yeah.
Tuliwahi kusikia uliendaga Tanzania, wakasema kwamba ulikuwa unaishi kambini pale. Ulikuwa unaenda kambini kwa sababu ya vita au ulikuwa unaenda kujitafuta uende Ulaya?
Mimi kwanza nilikuwa kambini 1997.
Okay.
Tulikimbia vita tukarudi.
Kutoka hapa chanzo ilikwenda kuliko cha kwanza ilikuwa ni vita.
Ilikuwa kwanza ilikuwa ni vita.
Sawa.
Kwa sababu mimi mzaliwa wa Fizi, Baraka.
Ndio.
Kwa tulikuwa na vita pale, tukakimbilia wapi? Ubwari, tukaenda Tanzania kivita. Na tukufanya mwaka kambini, tukawa tumerudi. Tena ikafika vita vikaendelea. 2000 na 1999 tukakimbia tena. 2000 tukajikuta tuko kambini. Kwa hiyo tukaanza na maisha ya kambi kuanzia 2000 mpaka 2008 tukawa tumetoka.
Kipindi cha tatu ndio mlikawia kidogo.
Hapo tulifanya kama miaka 7 hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na sanaa yako ilianzia wapi?
Sanaa yangu?
Kule kule au toka hapa tayari ushaanza kuwa mahiri?
No, mimi nimeanzia sanaa yangu hapa hapa. Yeah, baada ya kutoka Tanzania.
Ulipotoka Tanzania ndio mkaja Uvira au mkarudi tena Baraka?
Tutoka Tanzania 2008 tukafikia moja kwa moja Uvira.
Sawa sawa. Kabla tujazungumzia sanaa, kinyume na sanaa ni kazi gani ambayo Abema anaifanya ambayo sisi labda tufahamu?
Tofauti na sanaa sina, yani nina kazi kwenye sanaa.
Okay.
Nina kazi kwenye sanaa kwa sababu naongoza shirika ambalo linafanya sanaa.
Sawa. Tukiacha ile shirika lako linaongoza tu masuala ya sanaa, kuna mengine, kuna kazi ambayo private.
Sio sema private kwa sababu ni shirika la kibinadamu ambayo inafanya sanaa na pia ambayo inafanya kazi ya kusaidia wanyonge wasiojiweza.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya kazi ambazo nazifanya. Kwa hiyo ni kupitia shirika ambalo linafanya sanaa.
Sawa. Sawa. Tofauti na hiyo, hakuna mambo unayofanya labda biashara, labda unajishughulisha na vitu fulani ambavyo watu ndani na kampuni.
Amna. Amna.
Ama.
Sifanyi kazi nje ya kampuni yangu.
Ndio.
Sina kazi nyingine.
Sawa. Kwa hiyo tuizungumzie kampuni maana ndio ilipo kazi yako.
Yeah.
Ulipofika Uvira ukaanza masuala ya sanaa, tukasikia uko TNT. Ndio ilikuwa kundi lako la kwanza kuanzisha toka unatoka Tanzania.
Ndio ilikuwa kabisa.
Au tupe story yako kidogo mpaka inafikia kwa kampuni.
Tulifika 2008 nikaanza, nilikuwa niko form 4 kipindi kile. Nikasoma, nikapata diploma yangu 2010. Sawa sawa. Nikawa nimefanya mwaka mmoja bila kwenda chuo. Na hapo nilikuwa niko nafanya sanaa kwa sababu tulipana masharti na baba yangu. Baba yangu kazi nafanya sanaa 2008, akaniambia umeanza sanaa hivi watu wengi kupotoka.
Okay.
Ikawa tukapanda mahari na baba yangu kwamba ukifeli mwaka wa kwanza kwenye diploma yako, ina maana wewe na sanaa kwisha.
Basi.
Ukijaribu kufaulu, mimi nakupa uhuru wangu wote.
Sawa.
Ishara kipindi kile nilikuwa nafanya commercial, unajua kipindi kile ili upate diploma kwenye swala la commercial ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ngumu. Commercial na social ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tulikuwa tuko watu 40 kwenye nani darasa letu, watu 5 wakawa wamefaulu. Na wote na 50, yani wa kwanza alikuwa na 51.
Mimi nilikuwa niko na 50. Unaona nikafaulu katika wale watano.
Ukafaulu na wewe katika ile wale watano. Sawa.
Kwa nikawa niko na uhuru huku tumeshaanza makundi. Sawa? 2011 nikawa nyumbani. Bila kwa sababu nikaanza kufanya masuala ya informatic kwenye vyumba hivi vya kusomea tu informatic. 2012 nikaenda chuoni kwenda kusoma. Na huko ndiko kukaanza kuja idea yangu ya kuja kufanya kampuni. Idea ikaja kwa nini? Idea ya kufanya kampuni ilikuja kutokana na hali ambayo tulikuwa tunaipitia sisi waigizaji wa filamu kwenye makundi.
Sawa. Kwenye makundi.
Ilikuwaje? Mnapanga kufanya project ya filamu, mnaita kina makameramani wa kipindi kile. Sawa? Sasa sisi wenye makundi tukawa tuna depend sasa na nini, na wale wenye kutushuti sisi. Sisi ndio tunalipa hela, lakini ili kazi itoke inatoka kwa matakwa yao wao.
Wanafanya wanavyotaka wao.
Ina maana mtu anaacha kuenda kuja kushuti filamu yenu mlopanga ili kwenda kushuti nini harusi.
Sawa.
Unaona? Sasa ikawa ananipatia picha ambayo sikuwa naipenda. Nikasema no, kwa nini sisi tutegemee kufanya nini? Kuwa tunategemea hawa watu wakati na sisi tunaweza tukainvest kwenye haya maswala, tukawa tunajisuluhisha sisi wenyewe, na sababu sisi wenyewe tunaelewa hali yetu, tunaweza tukapata nini? Tukapata suluhisho. Huko ndo kulikuja idea ya kuja kufanya kampuni. Na mtu wa kwanza nilihusisha alikuwa ni Joseph Nuru, nikampa idea, Mariana nikampa idea, wakanisupport. Wakina A James nikawapa idea, wakasupport, na ndipo nilipokuja na kufungua na kuanza masuala ya kampuni, kwa sababu pia First League Asulizo ni mtu ambaye katika wanne ambaye niliwaambia idea yangu, akasema ni kubwa na sidhani kama utafikia kwa sababu ni idea kubwa. Ila nashukuru kwa sababu mpaka leo bado tupo.
Yeah, inazidi kupanuka.
Yeah. Hiyo ni historia fupi ambayo mpaka tufike kwenye kuwa na kampuni.
Sawa sawa.
Yeah.
Na tushasikia ni kwa nini ulifikiria kufungua kampuni. Nadhani wengi walikuwa wafahamu, lakini kutokana na manyanyaso, unajua mtu kwa kutengeneza kitu anaangalia ni kitu gani ambacho anachopitia.
Yeah.
Ngoja nijaribu kujipeleka mwenyewe. Sawa. Ilikuwaje mpaka ukaipa jina lako?
Kwa sababu tu ya utashi, kwa sababu 95% ya investment ilikuwa ya kwangu.
Ndio.
Na dream yangu ilikuwa ni kufanya kampuni ambayo inaweza kubeba jina sio tu la kwangu, jina ambalo ni maarufu. Abema jina la baba yangu, jina la familia.
Okay.
Sawa sawa, na Charles jina langu ambalo limekuwa linajulikana.
Limekutoa.
Kwa hiyo nikawa nimelipa kampuni jina la familia yangu ambalo ni jina halisi, kwa sababu kipindi kile ilikuwa Afrika mpaka mtu anachukua kipindi kile mtu anachukua namba kwenye simu yangu. Mimi naandika Abema, unaona? Abema ni baba yangu. Na mimi nilikuwa sina tabia ya kuandika baba yangu. Sasa mtu anachukua mpaka namba yangu kwenye simu yangu bila ruhusa yangu, anamuita mpaka baba yangu kujua kama ananiita mimi.
Sawa.
Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni jina ikawa kubwa, nikasema no, mimi hili jina lazima nilienzi, ndio tukaliweka kuwa
Litaendelea kukuza wanafamilia wote.
wote wote. Na Charles ikawa pale kama ikaenda AC Company Limited kipindi kile. Ila for now imebaki AC Company, lakini kutoka katika umaana ambayo ilikuwa zamani ikaja katika umaana mwingine tofauti na ile ambayo ilianza kuwa mwanzo toka 2020. Yeah.
Kabla tujafika hapo, watu ambao ulianza nao kampuni ambao ulifungua nao kina Mariana na Joseph walikuwepo na baadhi ya watu wengi. Sasa hivi tukiangalia kuna sura mpya sana tofauti na zile. Chanzo ni kitu gani? Mlikuwa mlipeana mikataba ikaisha mkaachana, au ni kitu gani ambacho kinasababisha wanakuja watu wapya siku hadi siku?
Unajua, kwanza kabla ya kuanza kampuni, mwenye ndoto alikuwa ni mimi,
Ndio. Mwanzilishi kabisa.
mwanzilishi.
Ndio.
Aliyeinvest ni mimi. Na kuna tofauti ya mtu kukubali idea yako na mwisho wa siku waishi idea yako. Unaona? Kwa hiyo unajikuta tumeanza kabisa na sasa kuna watu ambao ni sura nyipya zipo, si kwa nia mbaya, sio kwa hali mbaya, ni kwamba kuna wakati mwingine kuna majukumu ambayo mtu anatakiwa kufanya kibinafsi, na akiona pengine katika hili ninalolifanya aliambatana na ile ambayo tuko ndani, acha kwanza nifanye mengine, lakini hili lipo ninaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, kama Joseph kina Mariana, sio mwenyewe tu, ni wengi ambao wanakuja wanaisukuma kampuni ifike sehemu yeah, siku baada ya siku, siku baada ya siku kuna sura nyipya inakuja.
Ndio, ulioanza nao mpaka sasa hivi ni sura mpya, miaka kadhaa na miezi kadhaa hivi. Hakuna tatizo lolote, sababu kuna wale wanaosema kwamba mnaweza mkapanga kitu, tutafanya kazi, pesa zinakuwa zinapatikana, lakini unakuwa hauwapi kipato chao kama gisi, mfano mnaweza kuwa mlelewana au gisi mlivyoingiza, kunaonekana jamaa anajipa mwenyewe tu. Hiyo inaweza kuwa ni inachangia.
Hiyo haichangii kwa sababu ya ubinadamu, kazi na uelewa ni kitu kigumu. Kama nilivyokuambia, tunafanya kazi na malengo. Kwa hiyo cha kwanza sisi kama AC Company tunaangalia tuna plani nini na malengo ya kuplani hichi kitu faida yake ni nini, na kabla hatujafikia jambo, hapawezi kuja jambo la kuja kufanya hili jambo lisifikie, sisi tuliweke la maana.
Ni ipi?
Unaona, masuala ya kusema pesa au ni masuala ambayo siwezi kuzungumzia kwa sababu kila jambo linafanyika na taratibu zake. Sawa, hata kuproduce filamu Sawa sawa. Mtu anaweza kuja kuona tu matunda ya filamu iliyoleta, aoni gharama iliyofanyika ili filamu ipate kufanyika.
Mm. Patikana, yes.
Unaelewa? Nikupe tu mfano kidogo. Tunaandaa filamu kuanzia pre-production mpaka uzinduzi. Mtu amechangia uwepo wake. Sawa sawa, na siku ya uzinduzi kuna pesa zimeingia. Anaona pesa ipi?
Mm.
Anaona pesa iliingia kwenye uzinduzi.
Mm.
Hakumbuki kuanzia tulivyotoka huku kulikuwa kuna gharama zilifanyika. Alafu ukiplani kwamba tumegharimu laki kadhaa na leo tumepata laki kadhaa. Kabla ya kufanya chochote, angalieni tutafanya nini kesho ili angalau tuendelee. Ila kuna mtu ataangalia kipato nzima.
Gawe pale, kila mtu aende na chake.
Unaona, hichi nilichokipata mimi ndio wakupata hichi.
Bwana watu Ndio.
Unaona kitu sasa, katika kila kitu kinavunja baadhi kitu kusema ah, huyu jamani ni binafsi sana. Anashindwa kuelewa wapi tumetoka na project.
Labda unapofanya kazi unakuwa unakaa na timu unawaambia bwana, hii project itachukua gharama fulani kuanzia presentation mpaka mnakaa nao chini.
Na unawapatia kila mtu, unapatia kila mtu kazi yake. Katika hili wewe utamanage pesa, katika hili wewe utamanage hiki hiki hiki. Na baada ya siku kuna wale wanaelewa, ila kuna wengine ambao kidogo, mimi nakumbuka 2017 ndio kulianza kuwa na chachu baada ya kufanya uzinduzi nilikotoka. Kuna watu walijigawa.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Ya pesa ya uzinduzi.
Pesa inaingia tuione.
Hatuioni. Sasa pale sio waione, walioipata ni ndogo.
Mm.
Wakati tulikuwa na mikataba. Si kampani kuanzia 2015 mpaka 2018 tulikuwa na mikataba na wasanii.
Mm.
Kila anayefanya kazi, ukiwa umefanya sini sita, automatically hesabu dola zako 6 tunapofanya uzinduzi.
Kwa $1 sini moja. Ndio.
Sawa sawa. Sasa inapofika siku unapewa dola 6.
Na paliingia dola 6,000.
No, sio kuingia dola 6, 6,000. Unaona tu vibe. Unaona vibe, unasema hizi hazinifai. Wakati wewe umesaini.
Umesaini ile dola moja. Mm.
Unaona kutoka utata. Alafu tukavunja mikataba na wale watu, nakwambia kila mtu awe huru, ndio kafunguliwa malemera mpi, kafunguliwa manini ili kwenda kuleta na ni kitu kingine kipya. Sasa no, haina shida. Ila sisi tuna mikataba.
Maendeleo. Mm.
Sisi tunafuata mkataba.
Swala la nilikotoka part 2, kuna pesa zilitoka nje kwa ajili ya kusupport filamu mkaenda kufanya nje, najua huko mkatoka nje ya Uvira kidogo na kufanya kazi, lakini pesa ambazo zilizoingia kwenye kampuni wasanii walilalamika kwamba hawakuziona. Hii inakuwaje?
Na kuna tofauti hivi, kwa tuulizane swali.
Mm.
Kwa tofauti ya msanii na crew.
Mm. Mm. Waliolalamika ni crew kwa sababu wanasema walichangia kati ya vitu ambavyo vilisababisha ile hela inafika, lakini pesa ilifika hawajaiona.
Crew ipi? Kwa sababu kuna crew ya kampuni na crew ya production.
Crew ya kampuni, katika wale watu ambao ulikuwa nao ile timu yako ya kampuni kwa we chief, kuna wale watu ambao mnazunguruka kabla mjaenda kwa wale wanaohusika na production.
Mimi sidhani kama hilo liko sawa sawa. Na kama yupo ambaye anaweza kulithibitisha hilo, yuko huru kuliweka wazi. Ila kiubinafsi mimi mwenyewe
Mm.
2010 na ngapi? 2010, tulianza 2015. Sawa, imagine kipindi kile. Sawa sawa.
Mm.
Kusema kwamba kuna pesa ambayo toka nje, tulisapotiwa ndio. Mtu ametoa support.
Mm.
Katika hili ndio kulifanya mimi natoa support ya kufanya ya kuwezesha production.
Mm. Mm.
Sawa? Na baadaye tunafanya kazi. Na kazi tunawekeza kwenye kazi.
Mm.
Kikubwa ni nini? Ni watu tu kutokuelewa industry.
Mm.
Unaweza kuwa na watu wengi kwenye ukumbi wa uzinduzi lakini sio umeingiza hela nyingi.
Ndiyo.
Hasa kipindi kile tofauti na leo.
Sawa.
Leo ndo mtu anaweza kutoa dola 5 kwenye ukumbi. Tofauti na zama.
Wengine walikuwa kulipa mlangoni tu 1,000, 1,500,
Zama tulikuwa na kuna 1000 ilikuwa na unapatia aliko kundi moja ya filamu inakuja watu 20.
20, hata 10,000.
Unaelewa? Na wasitoe. Kwa hiyo ilikuwa ni zile books za kusema mtu amefanya filamu, filamu inapendwa, alafu asema anapata chachu, hii filamu inapendwa sana na maana imeingiza hela nyingi. Imeingiza hela nyingi kwa mfumo gani?
Mm.
Sawa? Msanii wa filamu ambayo yupo Uvira ana uwezo wa kuuzisha CD 7. Lakini anakuambia pesa imeingia, hii filamu imeingiza pesa. Sasa imeingiza pesa kwa njia ipi?
Kwa njia hii. Mhm.
Ila sisi kama viongozi tunawekeza baadhi ya mbinu, tunawekeza baadhi, sio tu mbinu za kutafuta pesa, hata katika kuzungumza kuleta ma investors kwetu. Unaona, 2018 tulifanya Urisi, tumepata nani investor amekuja akaja akatusupport bana Dieudonné, tufanye kazi sasa.
Mm.
Ila kuna kusupport filamu mpaka inafanya production na ikaishia hapo, ikakosa nguvu kwa sababu kuna vipengele vingine ambavyo inaomba support ili kazi ilete hela, kwa sababu hela inatafutwa na hela.
Yeah. Iende. Mm. Unahisi ni kwa nini wanapenda kusema uko binafsi?
Kutokuelewa.
Mhm.
Kutokuelewa kwa sababu kuna watu wametoka kwangu wakaenda kufanya makundi leo wamefeli. Wakwambia nao ni wabinafsi.
Mhm.
Sasa kutokuelewa industry, kutokuelewa kazi katika sanaa zinafanyika vipi. Unaona?
Mimi naweza kuwa niko kwenye interview hapa, nafanya kazi, ila kuna mtu ambaye hatonielewa, atasema Abema pale alilipa hela, ila kiukweli sio hivyo, kwa sababu hupo kwenye zile kazi, hauna uelewa wa zile kazi, unaona kile kinachokufanyia kama hichi kinahitaji hela.
Sawa, tuzungumzie C Company ya mwaka 2020 ambapo unasema ilibadilika jina. Kwa sasa hivi C Company ikoje? Tufungulie kidogo kama maana tuna dakika 5 tu za kuzungumzia kazi zinazobaki. Tufungulie kidogo C Company kwa sasa hivi iko vipi? Sisi ambao tulikuwa tunaelewa tu C Company Limited sasa hivi ikoje?
Unajua, baada ya kufanya kazi kipindi cha 2015 na 7 na 8 9 mpaka 20, tumekuwa, unaona mimi nakuwa na mimi mara nyingi katika maisha yangu siku ya jana lazima iwe tofauti na leo.
Ndio.
Najifunza kila siku. Sawa. Sasa ilipofika 2018, ile 19 kwanza tuanza kutafakari tutaendeleaje? Kwa sababu baadhi ya makundi mengi hatuna vitambulisho halali vya kufanya kazi.
Ya serikali.
Tukaanza kujifunza na 2020 tukahalalisha hilo jambo la kusema tutoke kwenye private company ambayo ilikuwa AC Company Limited, twende katika shirika la kijamii, Association sans but lucratif, ili turahisishike kupata dokumenti zote za serikali ambazo zitatuhalalisha sisi kufanya kazi katika masuala ya filamu, media na kusaidia jamii inayotuzunguka. Ndipo tukatoka kwenye AC Company Limited tukaenda kwenye AC Company Faith in Tomorrow. Ina maana AC Company imani ya kesho. Na AC Company ambayo ilikuwa nasomeka na wengine pale enzi zile kwamba AC Company Abema Charles, ikatoka kwenye AC Company Abema Charles ikaenda kwenye Compagnie des Actions Collectives en Foi de Demain. Donc A, ce sont les actions, C, collectif, sawa, en foi de demain, faith in tomorrow. Kwa hiyo tukatoka kwenye private company tukaenda kwenye shirika, na mpaka sasa hivi AC Company ikawa imepata document zote kutoka 2020 mpaka leo. Ndio maana utaona tunafanya miradi ya kusaidia wasiojiweza, wajane, mayatima, na tunafanya ma project ili kuomba ma supporters wa support ma project ambazo zinaweza kusaidia jamii, kwa sababu pia hizo project zitupatie sisi heshima ambayo tunafanya kazi ya sinema, kwamba wasanii wa filamu pia kumbe ni watu ambao wana elimu na wanaweza kuchangia katika maendeleo ya jiji au tarafa.
Sawa. Misaada yote ambayo mnaitoa ni pesa zinazotoka kwenye zile filamu ambazo mna produce kwenye ile kampuni, au kuna mtu ambaye yupo nje ya kampuni ambaye anakuwa na support, wewe unasimamia kama kiongozi, ila yuko mtu ambaye ana invest pale?
Hakuna mtu ana invest. Sisi ni shirika, tunapotaka kufanya activity tunaandika vibarua sawa sawa, ili tupate support ya kufanya kazi.
Okay. Sawa.
Na anapojitokeza nani mtu sio kama investor, anakuta anatokea mtu atafanya don ya kitu bana, kwa mradi wenu ambao mmepanga hivi, kwa hii bajeti mimi najitoa nitasaidia hiki.
Okay.
Sisi kama shirika katika mpango wetu tulikuwa tumepangilia katika huu mwezi tuna 50 ya dola na tutaplani hiki. Kwa hiyo tunahitaji tufanye gharama ya 500,000, tuna 50, ile tumepata 400, ongezea ile pale tufanye mradi ambao tuliopanga. Shirika ambalo lina uongozi wa shirika.
Sawa.
Sio kwamba kuna tunafanya filamu tupatia hela tunafanya vile. Hapana. Ila katika swala la kuwezesha filamu tuna ile mipango kusema kupatia vibe filamu, tunazipatia zile misaada jina la filamu. Mfano kuna filamu ya negative nani ya dakika 7 tulifanya, tukatoa madaftari za kutoa kupatia watoto zimeandikwa dakika 7 ili kuipa nguvu filamu. Ila shirika inafanya kazi.
Sawa. Sasa hivi ukitaka kufanya filamu unafanya na watu wa aina gani? Unawatafuta wasanii wenye vipaji, unawalipa $1 ile ile ambayo ulikuwa unalipa mwanzo, au una wasanii wako kwenye kampuni ukitaka kufanya kazi unafanya nao kazi?
Hatuna wasanii kusema hawa wasanii wapo kwa ajili ya kufanya filamu. Ila AC Company imeshazalisha wacheza filamu wengi ambao wako kwenye makundi tofauti tofauti.
Okay. Sasa hivi mkitaka kufanya kazi unataka mnafanyaje?
Tunafanya kawaida filamu inavyoomba, tunafanya apelo cast, tunaangalia filamu inahitaji watu wangapi, aina gani na akina nani anafaa.
Okay.
Tunafanya apelo cast, na kama baada ya kufanya apelo cast tunaangalia target hii filamu inahitaji mtu mwenye hawezi yeye mwenyewe kusubmit, tunamtafuta, tunafanya naye mazungumzo, iwe ni ya kulipana tunafanya naye mazungumzo, iwe ya kusaidiana tunafanya naye mazungumzo, ila sisi tunakamata gharama zote.
Unakuwa mnalipa sasa hivi unaweza kulipa ngapi kwa seni moja? Zamani ilikuwa $1. Sasa hivi.
Ina depend. Kuna msanii ambaye sisi kwa sasa kwa zamani tulicancel hili swala la kulipa, tuna motivate sasa Kuna mtu ambaye hatumotivate ila tunachukua baadhi ya gharama fulani fulani.
Okay.
Kuna mtu ambaye tunampatia maemezi. Mfano tunatumika kazi mfano na watu ambao wana manyumba yao. Hautaenda mchukua mrudishe bure. Na sio malipo, anasema bwana, ili uje ukae na sisi, chukua hii hapo nyumbani upate soda, upate hata angalau ya maji, upate nini na nini.
Mashinde kutoa
Sisi hatuiti malipo kwenye kampuni yetu. Ila target yetu ni kwamba ifike siku tufanye mikataba halali ya kulipa msanii, na ili msanii alipwe, na pia huu muda lazima afanye kazi vizuri.
aweze kuishi kupitia sanaa yake.
Na sio rahisi. Yeah. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, amefunguka mengi sana Abema Charles. Labda swala la mwisho kabla tujamalizana na masuala ya kazi leo, nilipania tu tujue, tusimjui yeye sana kiundani, tujue sana swala la kampuni, ndio tutaka tu tumepania sana, ndio maana watu tumepania sana tuifahamu kampuni yake kwa undani. Labda kwa kumhusu yeye sasa, tutoke kidogo kwenye kampuni, tushasikia mengi. Naona watutembezia link kwenye mitandao ya kijamii ukitupostia kwamba kuna filamu yako inaitwaje, short Negative Mind ambayo imechaguliwa nchi, utuambie ni nchi gani na tunafanyaje sisi watazamaji ambao tunakutazama kwenye TV ili tuweze kukupatia ile nafasi ya kwamba Kongo uko peke yako.
Negative Mind.
Nadhani ni filamu pekee, short film pekee ambayo Uvira imechaguliwa, sorry, sio Uvira, Kongo imechaguliwa kwenda kutambulisha kimataifa. Kwa tunataka maelezo kidogo kuhusu hiyo filamu.
Kwa kifupi ni kwamba filamu ya Negative Mind ilikuwa selected kushiriki kwenye festival ya Baol Film Festival. Ni festival ya Senegal ambayo itafanyika Desemba, na ilitakiwa kufanyika mwaka jana.
Okay.
Kutokana na hali ya uchaguzi ya Senegal wakawa wamefanya itafanyika mwaka huu. Kwa hiyo hii sasa ni mara ya tatu.
Hiyo hiyo ndio uliendaga nayo tena Tanzania.
Aha, ndo nataka nifikie hapo.
Okay.
Hiyo ndo mara ya tatu sasa hiyo filamu inatuwakilisha nje. 2023 ilipata nomination mbili, mwaka huu ilikuwa nomination moja. Sawa. Kwa hiyo tulikuwa Tanzania ku represent nchi yetu kupitia hiyo filamu ya Negative Mind ya dakika 4 na sekunde kama 26, na tulienda ilikwenda Cameroon, ingawa tulikosa support ya kufika Cameroon, lakini mwaka huu inatakiwa kwenda Senegal. Na ndio maana umeona mpaka tumefika mpaka kwenye jimbo kufanya malalamiko, tumeandika vibarua ili kuomba support. Na nashukuru Mungu kwa sababu viongozi wameanza kuelewa. Na kitu ambacho kimenisaidia sana, naweza kuambia hata watazamaji wengine na wasanii wengine, tunahitaji support, lakini support kuipata sio rahisi.
Ngumu sana.
Ina masharti yake. Unaona, hasa kutoka serikalini. Mimi nakumbuka wakati nakwenda pale kutaka kuonana na governor, walituuliza Abema, vipi tunakujua? Ndio tunaona, ndio, lakini vipi una vitambulisho halali vya kufanya kazi unaifanya?
Ya serikali.
You need support kutoka kwa serikali. Una vitambulisho?
Ili serikali kufahamu lazima ikusupport iwe na kufahamu.
Nikasema ndio, ninavyo. Tuoneshe. Nikawapa. Hapa tunaweza kuzungumza. Ndio tukaanza processes. Mpaka sasa hivi waziri wa mambo ya sanaa na utamaduni alinipigia simu juzi juzi tu hapa. Unaona, peke yake. Tumepata barua, ona ona ona, fanya hivi, tuma hiki. Kwa naanza kuelewa kwamba pia katika kutafuta support lazima tuwe tunafuata utaratibu. Kwa sababu tunaweza tukakwamia vitu ambavyo kipaji tunavyo ndio, lakini pia serikali haitaona kipaji.
Kwa hiyo tutegemee kwamba utaenda Senegal.
Tutegemee kwa sababu barua hizi zipo jimboni na tunaomba support ya jimbo.
Kwa watu wa kupigia kura wanafanyaje?
Hakuna chakula. Ni festival, ni festival yenye hakuna kupiga kura.
Sawa.
Walichagua filamu 15 katika filamu 310 na ngapi. Na hizo filamu ndio zitakavyo participate. 15 tuna wao katika management wao zitafanywa projection kwenye mitaa tofauti tofauti, alafu wale majaji watapatia kila filamu katika zile makategori zao, ipi katika hizi ambayo inaweza kuwa wanachukua hii hii, lakini kwanza zile ndio zimeshapita katika mchujo.
Majaji wenyewe ndio tajaji.
Sio tena watu, kwa sababu kipindi hicho kimeshapita.
Sawa sawa. Ilikuwa kipindi cha mwaka jana.
Sasa hivi tu ni support kusema kwamba wanapost kwenye mitandao yao, kwa tunapoipatia nguvu zile posti zao, wanasema Kongo, Kongo, Kongo wanaipenda sana sinema, unaona, katika kuipa nguvu tu ile filamu.
Comment, like. Wanaipenda ya. Bora kama hii filamu kumbe kwao ipo.
Kumbe hilo tu, unaona.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, nadhani inaeleweka, mmemsikia Abema anachotuambia. Ni moja kati ya watu ambaye ni tegemezi letu Uvira kwa kutusongesha mbele kwenye masuala ya sanaa, hususan kwenye masuala ya maigizo. Tumalize na swali la mwisho, Abema Charles, unaamini kwamba kutoboa ni kutumia uchawi? Unaweza ukatumia uchawi ili uweze kufika mbali zaidi, au ni kutumia nguvu tu na bidii?
Watu wanasifia kwamba Ubembe kuna uchawi mwingi, si eti?
Yeah.
Ingekuwa kama uchawi ndio kutoboa, na maana Ubembe nzima ingekuwa watu wote washatoboa.
Ndiyo.
Si eti? Mimi nadhani kazi inafanya mtu kutoboa.
Ushawahi fikiria siku moja ufanye hivyo na uende kwa mganga ukajiongeze nyota?
Sijawahi.
Mm.
Sijawahi kwa sababu mpaka nifike mimi nilifika Uvira 2008, hata salamu nilikuwa sipewi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikufanya uchawi ili nipate kujulikana.
Ndio.
Kwa nini leo nitafute uchawi?
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mimi siamini sana swala la uchawi.
Sawa, unaamini kwenye kujituma.
Naamini katika utendaji.
Sawa.
Hilo tu ndio naamini.
Mpenzi mtazamaji haamini kwenye uchawi. Tukiachana na masuala ya kazi, tuzungumzie kidogo mahusiano. Abema, tuzungumzie mahusiano yako. Sasa hivi uko kwenye ndoa. Nafahamu ni kitambo sana. Uko bado kijana mdogo, nikikuangalia bado mdogo.
Wewe ndio unaona kama kijana mdogo.
Mimi nakuona mdogo. Mimi mpaka nimuone mtu amekuwa kwenye 40 ndio naona amekuwa.
Sasa unaaminieje kama nishakuwa na 40?
Ah, subutu. Ilikuwaje mpaka ukajiingiza kwenye ndoa mapema sana hivi? Kwa sababu miaka 2017 ulikuwa bado kijana zaidi ya hapa.
Ndio kile ambacho uliuliza kwamba ili kutoboa lazima uchawi.
Mm.
Mtu anapokuwa katika maisha yake, mtu ana planning zake.
Mm.
Mimi toka nasoma, sawa, nilikuwa na idea kwamba nitakuja kufungua kampuni.
Mm.
Na kwa watu ambao tuko nao kwenye bodi ya nani ya shule walikuwa wananiona kama sienezi akili.
Mm.
Wewe unapika bajeti 5,000 ya studio wakati hata 500 humu ndani wewe huna.
Una. Okay.
Lakini mimi naamini kwamba ipo siku nitakuja kufanya kwa kampuni.
Mhm.
Na wakati tukafanya mambo yangu yote, mimi nina rafiki yangu, mimi niliandika kitabu changu mimi 2014, 2013 kwa naandika kitabu changu mimi cha maisha yangu.
Mm. Mm.
Unaona? Na nikawa nimeandika kwamba katika miaka hii nategemea kuoa.
Mhm.
Na miaka niliyotarajia mimi kuoa, kupangilia katika kichwa changu, ina maana ndio mwaka ambao mimi niliambia wazazi wangu nitaoa, na nikawezeshwa, wakanikubalia na nikaoa.
Mhm.
Ingawa wengine waliamini kwamba kuoa kwangu nitakuwa ninakwenda kufulia.
Mhm.
Kwa mimi sikuoa katika kusema nimeharakia, ni ratiba nilikuwa niko nayo.
Mhm. Ilikuwa ni plani zako ulipanga mapema.
Kusema kwa katika miaka hii lazima nioe.
Ukuogopa zile kauli za kwamba ukioa mapema ungali mdogo ndo mwanzo wa kufeli?
Mimi sikuamini hivyo kwa sababu hakuna mtu anaplan maisha yangu.
Okay.
Sikuamini hivyo.
Uliamini hata ndoa ni baraka.
Yaani kwamba mimi nilikuwa nasema katika miaka hii hata kama nitakuwa sitofanya ndoa. Mimi sikuwa siplan sana kufanya ndoa harusi. Ila nasema katika miaka hii ikifika lazima niwe na mke.
Nalo kusukuma sasa ufanye ndoa.
Nilisikuwa nifanye ndoa ni kwa sababu kipindi kile namaliza shule, nikaambia familia na niko kijana wa kwanza katika familia yangu, na mzazi akasema hivi nataka kuoa, ina shida na bado nina nguvu, unaonaje ukifanya harusi?
Mm. Okay. Mm. Harusi.
Nikasema nimetiki mzee.
Yeah, kama mzee support. Jamani, nilikuwa moja kati ya watu ambao nilipeleka keki kwenye harusi yake.
Nakumbuka.
Nikaletea kapo, unajua wale leta ni keki. Tulileta kwenye harusi yake. Tulienjoy siku ile. Big up sana.
Nakumbuka.
Na sasa hivi miaka imeenda, uko na mke wako. Ni kitu gani ambacho unaona kwamba ni kirahisi sana ukiwa kwenye ndoa tofauti na kuwa kwenye ukiwa single, sababu umeshapitia yote. Ulikaa single na sasa uko kwenye ndoa. Ni kitu gani ambacho toka umeona unaona kwamba ni kirahisi, vijana wote wangekuwa wanatambua wangeoa?
Ndoa inaheshimisha.
Okay.
Sawa?
Mm.
Ndoa inampatia mtu nafasi ambayo bachelor hawezi kuipata.
Mm.
Hicho cha kwanza.
Mhm.
Cha pili, ndoa inasaidia kijana kuwa na busara.
Mhm.
Unaona kuna wakati mtu anaweza kuwa anapata ana uwezo wa kupata 50,000, 100,000 kwa siku mbili siku tatu, lakini zikaisha bila kujua zinafanya nini.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiwa na ndoa tayari unaanza kuliko nini hizi bia tano, so kwanza nini mmoja, kisha hizi hapo kidogo familia sijaacha chochote.
Mhm.
Mtu anakuwa anapata nafasi ya kujipanga vizuri.
Mm. Kuna mtu ambaye unawasiliana naye, mnakuwa mnaongea naye.
Na isitoshe kuna uharaka kusema kuna vitu vingine unasaidiwa. Mfano mimi ni mvivu sana katika masuala ya kujitengeneza mimi.
Mm.
Sasa nikaamka hapa naenda kangu naenda zangu kazini mpaka jioni. Sasa unajua kuna masuala ya nyumba itengenezwe, nasafiri kama unavyojua. Sasa unajikuta mambo yangu kama mimi mwenyewe kama sina mke naona kama naweza kuwa nimedumaa sana kuliko kuwa na mke.
Hauna mtu. Sawa.
Unaona?
Toka umeoa sasa hivi tu ushawahi kucheat? Kusema kwamba na mke wangu kweli na nampenda, lakini kuna ile kutoka nje ndoa.
Unajua mtu kusema nimechiti au sijachiti, ukweli uko kwake.
Mm.
Ila kwangu mimi nimeoa, kuchiti sio kawaida yangu na sijawahi kuchiti.
Toka umeoa una uhakika wewe tu tuko kamera?
Yeah. Siwezi nikasema sasa hivi kwamba ninachiti au sichiti na ukaniamini. Ila tukisema kwamba mimi binafsi toka 2017. Sawa sawa. Kuchiti sio kawaida yangu na sijawahi.
Mbali. Ah, kuna ile kuibia labda kwa kuheshimu. Unajua kuna wale watu wanasema kwamba naenda mke wangu sijui kwa sababu namheshimu.
Mm.
Hilo lipo, siwezi likataa kwa watu, ila kwangu hapana.
Kwa nini wale wasanii wa kike unawapitia pitia sana?
Kuwapitia kivipi?
Ili nikupe kasi uwe sehemu kubwa lazima uwe na mimi kwanza.
Yupo wapi binti nipitie ashuhudie?
Tumewasikia sikia mabinti fulani fulani walipita.
Akusikia poa. Kusikia poa ndio kwanza maisha yangu. Maisha yangu. Mimi nakaa sana na wanawake. Sawa sawa, na kwenye kazi yangu wasanii wengi wa kike nilifanya nao kazi. Kwa hiyo sina ule ubabe wa kusema kwa sababu ni fulani nijione kwamba siwezi kuwa na ukaribia nani na ukaribu na yeye. Hamna. Tunakaa muda mwingi tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja, lakini haya masuala mengine ni masuala ambayo siwezi kupata mtu ambaye anasema kwamba hili lipo kwenye usawa. Siwezi
Kwa una uhakika hukuwahi kuwa kwenye mahusiano na msanii wako wote toka umeanza kuwa director?
kabla sijaoa niliwahi ya wasanii, ila kisha kuoa hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi. Hilo kabisa lipo mahusiano kikazi sawa. Sasa tukatoka tukaenda tukaenjoy really sawa sawa, sasa tukachat tukazungumza sawa, lakini masuala ya mahusiano ya kimapenzi never.
Wakati unatoka na msanii mwenzako kabla hujaoa, ulikuwa unaonaje kazi na mapenzi? Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinavuruga kati?
Mimi kwanza kwenye tofauti na msanii, usanii ndio, lakini tofauti na kundi yangu. Kwa sababu mimi kwanza mimi hapana.
Kwenye kundi ukuwahi?
Ila kwanza wasanii ndio kuna watu kutoka nao kawaida.
Wasanii kawaida. Ndani nazungumzia kwa kundi ndani.
Ndani hapana. Ndani hapana, kwa sababu mimi kidogo kichwa changu hakiwagi sawa. Mimi tunaweza tukaanza mahusiano sasa hivi, sawa sawa, nilikuwa tabia yangu hiyo. Mahusiano sasa hivi, ila kesho tukaachana asubuhi tu, kwa sababu misuko yangu imepanda. Uoga sikuwa sina muda mwingi kukaa kwenye mahusiano, kwa sababu nilikuwa naona kuna mambo mengine yalikuwa hayaendi sawa kivyangu.
Unafikiria sana maisha.
Sio tu maisha, mimi nilikuwa naogopa sana wanawake. Sana.
Unahisi ni kwa nini wanaume wanakuwa wanatoka nje ndoa zao? Nini kinaweza kuwa kinapelekea sana?
Inatokana na mtu, tabia ya mtu, tabia tu ya mtu, tabia tu ya mtu.
Tabia zake au tabia au ndoa labda itakuwa.
Kuna mtu hana hayuko kwenye ndoa lakini ana mchumba na anatoka. Kwa hiyo huyo unategemea akiwa na mchumba, akiwa na mke hatatoka. Tabia ya mtu tu. Na vishawishi na hali nyingine utakuta mtu anaweza kuwa ameoa, alikuwa yuko anaheshimu mke wake, lakini hali ya kuishi kwenye ndoa ikamfanya atoke. Hivi vitu vipo. Anaweza kuwa anaamini mke wake, lakini hali ya kuishi kwake sasa hata mwache kwa sababu ameshaoa, lakini acha tu atoke kwa sababu kidogo kichwa chake kikae sawa. Kwa hiyo inatokana na vitu.
Tutegemea Abema anaweza kuja kuwa na mke wa pili mbeleni.
Siwezi kukataa, ila sio plani yangu hiyo. Siwezi kataa, lakini sio plani yangu.
Ikitokea labda itokee, ila wewe hujawahi kuplan kusema kwa ipo siku.
Sijawahi kuplan na sijawahi kuplan na sijawahi kufikiria, kwa sababu pia mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao nilioa, sijawahi kuzingiziwa mimba yoyote mpaka leo.
Mpaka leo.
Hakuna mtu ashakuja eti kwamba nina ujauzito wako, na hiyo ilikuwa ni woga wangu watoka kabla sijaoa, kwa sababu nilikuwa nasema nikioa katika swala la mimba nitapoteza vitu vingi ambavyo kichwa changu inaweza kuwa naweza nikajuta kabisa.
Au una mtoto wa nje tofauti na watatu?
Sijawahi kuwa naye, sijawahi.
Mpenzi mtazamaji, tunamsikiliza Abema japokuwa ndio hivyo tena hajawahi, anatuambia toka mwaka 2017 mpaka leo hajawahi kumchiti mke wake. Ukweli anaujua mwenyewe jamani. Unajua kitu ambacho kiko kwenye nafsi, Mungu mwenyewe ndo anajua kama anatuambia kweli au anakuwa anatudanganya. Na mimi labda naweza kushauri vijana wengine ambao wanasema kwamba ndoa haiwezi kumsaidia mtu kupiga hatua kama utakuwa haujapiga hatua.
Ndiyo, mimi naweza nikawashauria. Hakika ndoa ukianguka vibaya unapoteza dira. Wanaogopa ndoa ni wale ambao hawaplan ndoa. Kitu chochote usipokiplan ujue, hata hapa kama hujaplani kuwa mtangazaji, dubu huku mwana weka haya, hutodumu kwa sababu hujaplan.
Ina madhara.
Kwa sababu ukiplani unakuwa unajiuliza hili nitaliweza, ili likitokea litakuwaje, ili kwa hiyo hili nitapambana nalo, ili sawa, acha niende. Unaona huyo mtu ni tofauti na mtu kusema leo tu nimetoka hapa, head na mimba yako na wanakuletea mwanamke. Hakika kesho unatimka. Unaona? Kwa hiyo ndoa ni mbaya endapo umeplani vibaya, na ni mbaya pia unapoplani unajua una plani na nani. Unaona? Kuna mtu ana mchumba wake, anajua mchumba wake kabisa huyu ni porosho porosho.
Kwa hiyo ndo
Naam. Ya, ndo nilivyokuwa nazungumza kwamba swala lote katika maisha lazima uwe umeplan. Sawa, huwezi kurupuka kufanya jambo, na ukikurupuka kufanya jambo ujue tu itakuwa na ugumu. Pia ndoa na mambo mengine. Kwa hiyo hilo tu naweza kuambia vijana wenzangu, swala la ndoa ni la kujipanga. Na unapojipanga angalia una plani ndoa na nani, kwa sababu pia unapoelewa partner wako madhaifu yake na mazuri yake, ni vizuri mkaendelea kuishi zaidi.
Ila kama hujaelewa partner wako, utamwelewa baada ya wiki moja, unajikuta amuendani, ndoa imekuwa fani nini, mmefunga ndoa Jumamosi, Jumamosi nyingine mmeachana, kwa sababu inamchukua muda. Kwa labda wazazi waliwashawishi, labda mjomba akakushawishi, na masuala ya kuoa kwa sababu mzazi amesema.
Taka.
Ndoa haitodumu kwa sababu kesho mwambie nenda kwa mzazi wangu.
Mimi nalikuoa. Mpenzi mtazamaji, ndo kama hivyo ambaye ametoa ushauri wake, kama yeye ambaye kidogo yupo kwenye ndoa. Tunatamani tumuulize mambo mengi sana, lakini tumechukua muda mwingi sana kuiongelea kazi, na imani tutamwalika wakati mwingine tuchambue mambo mengi ambayo tutahitaji kufahamu kuhusu yeye. Sasa maana tumeongelea mengi sana kuhusu kampuni, licha kuwa ndio msimamizi, tumegusia kidogo kwenye ndoa yake, licha kuwa tujaingia sana, ila tutaplani siku nyingine tumuite tumuongelee yeye sasa kuhusu mambo yake yote ya kazi. Abema, kwa kumalizia, tunatoa dakika 1.5 ya wewe kuongea na mashabiki zako ambao wanakutizama kuhusu masuala yako ya kazi.
Tofauti kwamba nakuwa mashabiki, mi labda nizungumze na Wakongomani wote kwamba sekta ya filamu katika jimbo la South Kivu hususan katika tarafa la Uvira, Fizi, ni sekta ambayo wengi hawakuamini kwamba inaweza kulea vijana, inaweza kuwafanya vijana kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo tunawaombeni tu kwamba hakuna lisilowezekana. Walioweza wa Nigeria na sisi wa Kongo tunaweza kuweza. Leo hatukuamini kwamba filamu yetu kutoka Uvira, kwenye vumbi letu ile, inaweza kwenda kuwakilisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania, Senegal na Cameroon. Ni kusema kwamba vinavyokuja mbeleni ni vikubwa zaidi. Kuinvest au kusupport sio mpaka uwe na mamilioni. Fikra yako, mawazo yako, pesa yako ndogo, support yako ya mali unapokuwa location inahitajika sana kusupport wasanii wa filamu nyumbani. Sasa hivi kama shirika tumekuja na mpango ambao ni mpango unaokuja kuwezesha kusupport industry ya filamu, kwa sababu nyumbani hatuna industry. Tuna makundi ya filamu, hatujawa na industry. Inatubidi tuwe na industry ambayo itasaidia kusupport na kusukuma tasnia ya filamu nyumbani. Kwa watu wa serikali tunashukuru kwa sababu upande wangu unaanza kuona namna ya kujiingiza kwenye masuala yetu. Mzidi kutupatia nguvu, mzidi kutushauria, kwa sababu hilo pia ni jambo ambalo ni ngumu. Wanatulaumu kwamba serikali haiwezi kutusupport, hatuna vitambulisho, lakini pia hawatuongozi. Viongozi hawaongozi vijana namna ya kuwa halali na serikali. Kwa hiyo jumuikeni pamoja na sisi, tupatie mwelekeo. Tupo tayari kubadilika na tupo tayari kusimamisha industry ya Uvira kwenda mbele. Na kwa wanandoa, Mungu awabariki sana wale ambao bado wapo kwenye ndoa zao, na wale ambao wanaogopa kuja kwenye ndoa, njoo tu, kwa sababu hutokufa hivyo, lazima uoe, ila kabla ya kuingia kwenye ndoa chukua muda kuplan. Shukrani.
Asante sana. Kwa Senegal, hii filamu inakuwa inaonyeshwa kwa lugha gani? Sio inaongea Kiswahili?
Inaongea kwa Kiswahili, lakini filamu ile ina subtitle mbili. Iko na mfumo wa Kifaransa subtitle. Original language ni Kiswahili, lakini ina subtitle ya Kiingereza na ina subtitle ya Kifaransa. Kwa hiyo inapokuwa ni nchi ambayo inaongea Kifaransa, sisi tunatuma ile ambayo ina subtitle ya Kifaransa. Kama Tanzania tumetuma ile ya Kiswahili na subtitle ya Kiingereza. Vitu kama hivyo. Yeah.
Asante mpenzi mtazamaji, asante sana. Tayari tulikuwa na Abema Charles ambaye tumeongea mengi sana. Tunashukuru, tuwe nawe wakati mwingine. Mimi ni mtangazaji wako Lensa. Ukimaliza kusikiliza aidha kutizama kipindi chako, kipindi chetu aweza cha wote, comment chochote kumuhusu yeye ataona, kunihusu mimi nitaona, kuhusu TV tutaona, ila kunifuata inbox kuhusu yeye, yeye atakuwa hajaona, lakini chochote kile ambacho tutahitaji kutoka kwake, comment yeye atakikuta hapo. Asante sana, usisahau kusubscribe.